Mambo vipi Dar es Salaam, mambo vipi mwana Has_Billion? Ni matumaini yangu kwamba u mzima na tayari umepata ya time ya kuweza kuamka. Kwa wale ambao majira yao ni ya Afrika Mashariki, lakini pia Afrika Mashariki na Kati, wale ambao wanaishi nje ya majira haya huenda ni usiku wa manane bado kwao. Lakini pia naomba nitumie nafasi hii pia kuweza kuwakaribisha wote kwa pamoja katika hii question tag ya HBTV, bila kuwasahau wale ambao kwao huenda pia ni jioni kule ambapo wanapatikana wao. Nikwambie tu moja ya maswali mazito ambayo yameibuka na kuweza kuzua mijadala mikubwa ni juu ya recording label tatu, yani WCB Wasafi, lakini pia Konde Music Worldwide, bila kuisahau pia Kings Music. Watu wameuliza, je, katika recording label hizo tatu ni recording label gani kati ya hizo ambayo haijapata hasara kwa kuwasaini wasanii hawa wafuatao ambao pia ni wasanii watatu kwenye hizo recording label? Recording label ya kwanza ni ya WCB Wasafi ambayo imemsaini msanii mpya ambaye anaenda kwa jina la Divoice. Of course, kwa wale ambao ni watumiaji wa mitandao ya kijamii nadhani mtakuwa mnamfahamu kwa jina la Divoice Jini, amekuwa akitumia jina hilo zaidi. Kwa wale ambao pia ni mashabiki wazuri wa Konde Gang, mtakuwa mnamfahamu pia Ibra ambaye ni miongoni mwa wasanii wanaofanya vizuri pia kwa nchini Tanzania, naye pia akiwa ni msanii kutokea pale Konde Gang. Huyo ni msanii ambaye anaiwakilisha Konde Gang. Lakini ukiachana na Ibra, kuna recording label nyingine ambayo inafanya vizuri kwa nchini Tanzania kwa sasa ambayo inafahamika kwa jina la Next Level ambayo ilianzishwa na Rayvany, nayo pia ina msanii wake ambaye anafahamika kwa jina la Mac Voice. Sasa hizi recording label zote, kila recording label ina msanii wake ambaye inajua kwamba ndoto zake kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba anafanya vizuri kwenye industry ya sasa hivi. Sasa swali kubwa na zito ni kwamba yupi ni msanii kati ya hawa ambaye hatoipa hasara recording label yake na recording label yake pia haijapata hasara kumsign kati ya hawa watatu? Naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye hii question tag kwa kukujumuisha na wale ambao tayari walikuwa wameshapata nafasi ya kuweza kuchangia, na wewe pia uweze kuwa sehemu ya wale ambao pia watachangia kwenye swali hili ambalo nimelileta kwa ajili yenu. Hilo lilikuwa ni swali ambalo mimi nimelipokea tayari kwa ajili yenu. Niwapeleke moja kwa moja kwenye kile ambacho watu wamechangia, lakini pia na wewe unaweza ukatuambia kwa upande wako Mwana Has_Billion, yupi ni msanii kati ya Mac Voice, Ibra pamoja na Divoice ambaye recording label yake haijapata hasara kabisa kumsign na haitokuja kupata hasara kwa kumsaini msanii huyo? Tuungane moja kwa moja kwenye kile ambacho watu wameweza kufunguka, lakini pia na wewe unaweza ukaniambia kwa upande wako ni msanii gani ambaye hapo hawezi kuipa kabisa hasara recording label yake. Tunaanza na comment ya kwanza ambayo ni comment iliyotoka kwa Mjerumani .255, yani Mjerumani 255, ambaye alikuja akasema hivi: hapo kwa Ibra hela imepotea ise, kwa mtazamo wangu. Lakini anaitwa Mjerumani 255. Kwa upande wake yeye amekwenda moja kwa moja na kusema kwamba hapo kwa Ibra Konde Gang imepoteza pesa, lakini ni kwa mtazamo wake. Of course hapa kila mmoja anatoa mtazamo wake. Yes. Sasa baada hii comment kujitokeza, kumekuwa na comment zingine nyingi tu ambazo zimeshajitokeza. Mtu mwingine ambaye amejitokeza hapa anaitwa Benjamin Julius 4, ambaye kwa upande wa Benjamin Julius 4 amekuja akasema, da nye jamaa, huyo dogo si ndio katambulishwa juzi tu. Hapa anamzungumzia Divoice kwa upande wake, anadai ya kwamba Divoice ametambulishwa juzi tu, kwa hiyo asiingizwe kwenye mashindano na wasanii ambao tayari wapo kwenye recording label kwa zaidi ya miezi 6. Kwa upande wake ameweza kutoa hayo maoni, nami pia of course nasogeza kama ambavyo pia nimeyapokea Mwana Has_Billion. Lakini pia ninayo maoni ya Benny Base _TZ. Yeye anasema hivi, wote ni wazuri ila Ibra kwa upande wake ni mzuri zaidi. Haya ni maoni ambayo nimeyapokea kutoka kwa Benbase_TZ ambaye amejitokeza na kuweza kutoa maoni ni msanii yupi kwa upande wake anahisi recording label haijapoteza kabisa kumsign. Moja kati ya maoni ambayo nimeyapokea mapema siku ya leo.
Lakini pia mwana Hasbidon, ninayo maoni kutoka kwa Juma Salimongo. Yeye anasema hivi: Ibra mimi naona ndo wa moto kabisa kwenye hao wote. Kila mmoja ana maoni yake, lakini kutoka kwa Juma Salimonga anasema Ibra ndo msanii ambaye recording label haijapoteza pesa kumsign. Lion of Chuga kwenye upande wa Instagram anatumia jina la Lion of Chuga, anasema wote ni wakali, sema anayewasimamia sasa ndo anayeweza kuleta matatizo kwenye wasanii hao. Kwa upande wake anasema hivyo, wote ni wakali, tatizo labda anayewasimamia ndo anaweza akawaangusha wasanii wenyewe. Ninao pia comment kutoka kwa Cholo Bicycle TZ, yamekuja akaandika ujumbe ambao unasomeka hivi: mimi kwangu wote ni wakali, yani Ibra ni mkali, Dvoice ni jini kama jina ambavyo analitumia, lakini ukija kwa Mac Voice pia ni mkali. Haya ni maoni kutoka kwa Cholo Bicycle ambaye amejitokeza na kuweza kuandika ujumbe huo. Lakini pia na wewe unaweza ukatoa maoni yako sehemu ya comment section ama kwenye live chat hapo, ukatuambia ni msanii yupi ambaye kwa upande wako wewe unahisi recording label yake haijapoteza kabisa pesa zake kumsign. Ninayo comment ya Tony Bry. Tony Bry yeye amekuja akasema hivi: wote ni wazuri, tatizo ni recording label zao zilifunguliwa kama zimamoto hivi, yaani tia maji tia maji ndugu zangu, wengine wamekwama. Wamekwama. Mmoja kati ya maoni ambayo nimeyapokea kutoka kwa Tony Bry ambaye amejitokeza na kuweza kutoa maoni hayo. Kwa upande wake anaona wote ni wasanii wazuri na wote ni wasanii wakali, tatizo ni recording label zao ambazo anasema zilifunguliwa kama zimamoto, yaani tia maji tia maji tu, na mwisho wa siku wengine wameanza kukwama. Ninao pia comment ya Lonnie Walker, yeye amekuja akaandika ujumbe ambao unasomeka hivi: kumbuka Ibra ni msanii aliyesainiwa kipindi cha Zuchu na hamfikii sasa hivi Zuchu. Mac Voice ni msanii mkali ila sehemu aliyopo ni changamoto. Dvoice ni msanii mkali kwa staili yake, lakini bado muda, naomba tumpatie muda. Hii ni comment ninayoisoma kutoka kwa Ion Walker ambaye amejitokeza na kuweza kuachia maoni yake ye kwa upande wake, kama ambavyo pia na wewe umesikia. Swali lilikuwa ni msanii gani mkali kati ya wasanii hawa, na ni msanii ambaye unaamini ya kwamba recording label yake haijapata hasara kabisa kumsign. So comment ya Ion Walker ni kama hivyo ambavyo nimeisoma, na natumaini ya kwamba tayari mwana Harris Bidoni umeisikiliza vyema. Ninayo comment kutoka kwa Wakanda_Tiger Nelson. Yeye amesema Dvoice kusema ukweli ndo msanii wa moto kuliko msanii yoyote kati ya hao wote ambao Harris Bidoni umewazungumza. Dvoice kusema ukweli ndo msanii mkali kati ya hao wote ambao Harris Bidoni umewazungumza. Nawe pia unaweza ukaniandikia maoni yako hapo chini na nitayasoma kwenye live chat. We yupi ni msanii mkali baina yao? Ninayo comment ya mrembo anaitwa Husna Majidi 22. Anatumia akaunti hiyo ya Instagram kwa upande wake. Yeye anasema kwamba D ni moto sana, akachia emoji 6 za moto zikiwa zimetanguliwa na neno D, ambapo hapa kwa neno D nadhani anamaanisha divorce, kwa sababu tuna Mac Voice, tuna Ibra, lakini pia tuna divorce. Hiyo ni comment ambayo nimeipokea kutoka kwa mrembo Husna Majidi 22 ambaye ameweza kujitokeza na kuweza kuachia maoni hayo. Ninao pia comment kutoka kwa boy_wanga. Huyu ni miongoni mwa watu ambao pia amejitokeza na kuweza kutoa maoni yake. Yeye kwa upande wake ameachia kwanza emoji zipatazo 5, baadaye akamalizia Mac Voice akaweka emoji 2 za makopa na akaandika pia ujumbe wa appreciation kuonesha kwa upande wake yeye anaamini ya kwamba Mac Voice ndo msanii mkali na recording label ya Next Level haijapoteza pesa kabisa kumsign msanii huyo. Ninayo comment ya Hamisi Mtioli ambaye amejitokeza na kuweza kutoa pia maoni yake. Kwa upande wa Hamisi Mtioli anasema, yani Divoice hata wiki hana, mmeshaanza kumfanyia hayo mambo, hebu mpeni muda bana. Kwa upande wake yeye ana maoni hayo, yani Divoice hata wiki hana na mmeshaanza kumfanyia hayo mambo, hebu mpeni muda bana. Akaachia emoji za kucheka. Anaitwa Hamisi Mtiori ambaye amejitokeza na kuweza kutoa maoni yake kwa namna kama hiyo. Maoni mengine ambayo ninao ni kutoka kwa Daddy_again. Yeye kwa upande wake anasema hivi, wote ni wasanii wazuri, ukiangalia bado wana age ndogo na wanapambania ndoto zao. Wote ni wasanii wazuri, tuwape sapoti na wao pia wakamilishe mziki wetu, wakauwakilishe kimataifa zaidi kama akina Rema hivi. Akachia emoji za moto kuonesha kwamba anawakubali wote, yani yeye anasimama na Divoice, anasimama na Ibra na anasimama na Mac Voice, wote kwa pamoja. Ni maoni ambayo nimeyapokea kutoka kwa Daddy_again. Kwa upande wako mwana has_billion, yupi ni msanii ambaye recording label yake haijapata hasara kabisa kumsign kati ya Mac Voice, Ibra pamoja na Divoice Jini? Comment ambayo ninao ni kutoka kwa Majinja Gosbert ambaye alikuja akaandika, Ibra has_billion ni wa moto sana, yani Ibra ndo msanii wa moto zaidi. Hii ni moja kati ya comment ambazo nimezipokea kutoka kwa Majinja Gosbert ambaye amejitokeza na kuweza kuachia pia maoni hayo. Haya ni maoni yake binafsi, nadhani pia na wewe unaweza ukatupa maoni yako sehemu ya live chat, ukaandika ni msanii gani ambaye ni mkali zaidi kwa upande wako. Ninayo comment kutoka kwa super_NWM. Yeye anasema Ibra ni wa moto zaidi kuliko msanii mwingine yoyote kati ya hawa. Haya ni maoni kutoka kwa Super NWM. Lakini pia ninayo comment kutoka kwa Stafford TZ. Yeye anasema hivi, ni lebo tu ila Ibra hamna anayemfikia hapo. Yaani ni recording label tu ambazo zinaweza zikamwangusha msanii, lakini Ibra hakuna msanii ambaye anaweza kumfikia kati ya hao. Ni maoni ambayo nimeyapokea kutoka kwa Stafford TZ ambaye ameweza kuja hapo kutoa maoni yake. Comment nyingine ambayo ninao ni kutoka kwa Side Baulside, amekuja katukana. Anasema, acheni upumbavu nyie, yaani mnawalinganisha walimu wa mziki na huyo dogo, nyie ni wapuzi kumbe. Sasa hapa sijajua mwalimu wa mziki ni yupi na dogo ni yupi kati ya hao. Yeye ametoa hivi, anaitwa Side Bouside. Anasema acheni upumbavu nyie, yaani mnawalinganisha walimu wa mziki na huyo dogo, kumbe nyie ni wapuuzi. Moja kati ya maoni ambayo nimeyapokea kutoka kwake. Lakini pia maoni mengine ni kutoka kwa Mrs. No, huyu anaitwa Mr. Sadiki Salum, sio Mrs., kumradhi. Amesema Ibra ni wa moto zaidi kuliko msanii mwingine yoyote kati ya hao, na akachia emoji za moto kuonesha kwamba kwa upande wake yeye anamkubali zaidi Ibra na sio msanii mwingine yoyote kati ya hao. Na hii ni comment ambayo nimeipokea kutoka kwa Mr. Sadiki Salum. Lakini pia bado maoni ninayo, na pia nahitaji kusikia maoni kutoka kwako kwa njia ya comment section. Hapa ninayo maoni ya Naima Ali Limo. Nadhani ni Naima Limo badala ya Naima Ali Limo. Yeye amesema Ibra ndo msanii wake pendwa zaidi. Yaani kati ya hao wote watatu Ibra ndo msanii pekee ambaye anamkubali kuliko wote. Vile vile nao comment kutoka kwa Justice Sharukindo. Justice yeye anasema hivi, tumpe mwezi mmoja kwanza Divoice ndio tutajua nani ni tishio kati yao. Yeye anaomba tumpe Divoice mwezi mmoja halafu ndo tuwalinganishe tujue nani ni tishio kati ya Divoice, Ibra pamoja na Macvoice. Ninayo comment kutoka kwa Ofisa Robert ambaye amesema Ibra aka Chinga ni tishio la wasanii wote hapo, kwa hiyo huyo ndo ambaye binafsi ninamkubali zaidi.
Ninayo comment ya Diplo_TZ, yeye anamwaga maoni yake kwa Ibra, anasema ndo mkali baina yao. Nayo comment pia ya Evans Paul, yeye amekuja akasema hivi, Ibra ndo msanii tishio kuliko wasanii wote hapo. Ninao pia comment kutoka kwa Bravo_Audit, yeye amekuja akacheka sana, then baadaye akaandika neno Chinga, akaachia emoji 5 za love ya kwamba yeye anamkubali zaidi Chinga kuliko msanii yoyote kati ya hawa wasanii ambao mimi nimewasogeza kwa ajili yako na ambao pia walikuwa wameingia kwenye headlines baada ya kuweza kuandikwa kwenye mitandao ya kijamii. Ninayo pia comment ya mrembo anaitwa Tabu 5976. Yeye anasema Ibra wa Konde Gang ndo msanii mkali kuliko wasanii wote hao ambao has_billion unawataja. Nami pia naisogeza kama ambavyo nimeipokea mwana has_billion. Hivyo ndivyo ambavyo kwa upande wake yeye ameweza kusema. Lakini kwa upande wako nani ni msanii mkali zaidi? Wakati nasubiria pia maoni yako, naomba nikusomee maoni kutoka kwa Sadi Sadi. Yeye amekuja akasema hivi, Ibra ni noma bana, acheni upumbavu. Anasema Ibra ndo noma, msimfananishe na msanii yoyote katika hawa. Lakini baada ya kusema hivyo, ninayo comment ya Nasaya Omari. Amekuja akasema, kwanza amemtagi huyu ambaye amesema hivi, anaitwa Sadi Sadi, akasema Sadi, kumbuka Ibra ni level za Zuchu, ila sasa anapambanishwa na Chekechea. Yaani ameshajiondoa mwenyewe kwenye level za Zuchu, hamfikii hata robo. Sasa hivi anashindanishwa na Mac Voice pamoja na Divoice. Do, hatari sana. Hiyo ni moja kati ya comment ambazo nimezipokea na ni moja kati ya comment ambazo nalazimika pia kuzisogeza kwa ajili ya mwana has_billion baada ya kuweza kunifikia. Ninayo comment kutoka kwa Tajiri Halisi. Yeye anasema Divoice ndo wa moto kuliko msanii yoyote na naomba nisibishiwe kwenye hilo. Du. Bwana, ninayo comment kutoka kwa Bad Boy Star, anasema Ibra ni wa moto zaidi. Baada ya kuweza kusema hivyo, amekuja pia mtu mwingine akasema sasa mbona unasema Ibra ni wa moto alafu bado unacheka? Of course ameachia emoji kwa kusema Ibra, alafu baadaye akachia emoji 4 za kucheka. Ninayo comment kutoka kwa Official Yuzo, yeye anasema Divoice ndo msanii wa moto kuliko wote uliowataja has_billion. Okay. Comment ya Star Rafaeli 15 sijaisahau kabisa. Yeye anasema Ibra hamna kitu hapo. Akachia emoji za kucheka. Du. Comment nyingine ambayo ninayo ni kutoka kwa Jmo 220 ambaye amejitokeza na kusema Chinga ni wa moto zaidi kuliko msanii mwingine yoyote kati ya hao wote ambao has_billion nimewataja. Ninayo comment ya Raynice_Moneyboy. Yeye anasema Mac Voice alianza poa sana, lakini sasa hivi wamempoteza. Anamkubali sana Mac Voice, lakini anaona kama recording label ya Mac Voice imempoteza. Ninayo pia maoni mengine kutoka kwa Official Mr Romantic. Yeye kwa upande wake anasema Chinga ndo wa moto kuliko msanii mwingine yoyote kati ya hao wote ambao umewataja has_billion. Chinga ndo wa moto kati ya hao wote ambao umewataja has_billion. Ni maoni ambayo nimeyapokea mwana has_billion kutoka kwa msanii ambaye anafahamika kwa jina la Official Mr Romantic. Ninao pia of course comment ya Khan_Junior. Kwa upande wake yeye anasema hivi. Kwanza ametukana do lakini akasema Divoice ndugu yangu, akashusha na bonge la tusi bwana, hatari. Ninao pia comment nyingine kutoka kwa mtu mwingine anaitwa Khan Junior, ni yule yule, naona ameachia comment mbili tofauti. Comment hii nyingine inasema miezi miwili tu Divoice mmeshamuingiza kwenye ushindani. Jamani niwaambie tu hata kama ni miezi miwili, lakini Divoice jini kashawaangamiza kima hao. Do, baki imebidi aweze kuwashushia na tusi kima hao. Divoice kashawaangamiza kima hao. Ni comment ambayo ameweza kuitoa na mimi pia of course nimeisogeza kama ambavyo pia nimefanikiwa kuweza kuipokea. Comment nyingine ambayo ninao ni kutoka kwa mrembo anaitwa Esther Kisandu.
Esther Kisandu amekuja akasema hivi, sasa Divoice ana muda gani kwenye lebo mpaka mfananishe na hao kuwa wamepoteza kitu? Yaani mpaka hapo inaonyesha Divoice ni mkali, na ndio maana mmeamua kumfananisha na hao ambao wamekaa kwenye game kwa miezi mingi sana, kama sio miaka mingi. Okay. Esther anasema hivyo. Comment nyingine ambayo ninao ni kutoka kwa Alama Photography, anasema Divoice Jini ni hatari. Divoice Jini ni hatari. Comment nyingine ambayo nimeipokea ni kutoka kwa Ahmed_Nasri, amekuja akasema NLM ni kiboko yao wote. Kuna mtu ambaye amekuja akasema D ni hatari. Kuna mtu ambaye anaitwa Sarehe Official amesema Ibra ni wa moto zaidi. Bwana Hasbiro, ni hao ni maoni ambayo nimeyapokea. Of course nami nasogeza kama ambavyo nakuwa nimeyapokea. Nimelazimika kufanya hivyo baada ya kuweza kujitokeza, na of course nitakuwa nikifanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Swali lilikuwa ni msanii gani kati ya hao ambaye unahisi kwa upande wako wewe anatisha zaidi na recording label yake haijapoteza kabisa pesa zake kumsign. Sharif anasema hivi, Voice ni moja tu Tanzania, yule kijana wa Malaika Band ya Christian Bella. Hawa wengine walinganishwe na Hamis BSS. Ibra anaimba ujue. Anasimama na Ibra hapa. Official King anasema Divoice ni wa moto zaidi. Kuna jamaa amekuja akasema Makivoice ni dolo bara. Anaitwa Fabi, yeye amesema hivyo. Aza anasema kwa wote hakuna hela iliyopotea, tatizo ni lebo walizopo hao wengine. Ndani ya mwaka mmoja Divoice atakuwa kawapita wenzie kwa kila kitu kwa sababu tu ya lebo yake. Crispo Pixel anasema Ibra ni noma sana kuliko msanii mwingine yoyote hapo. Kuna Fyodo anasema mmeshaanza ha? Yaani mtoto hata siku 5 bado. I say. Sema poa. Kuna Lastborn anasema huyo mashavu hapo lebo imepoteza pesa. Do. Sijajua mashavu yupi kati ya hao. Hatari. Ah, bwana hatari sana. Ibra noma sana, kafanya makubwa zaidi kuliko wote. Ni mmoja kati ya watu ambao wamejitokeza na ni mmoja kati ya watu ambao wameweza pia kuleta hii competition. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye ninaacha maoni yake. Nimepita pia kwenye live session ya HBTV kutazama kama kuna maoni ya mtu ili niweze pia kushare na wana has_billion. Of course hakuna comment ambayo nimefanikiwa kuweza kuipokea on time. Sasa cha kufanya mimi ni kuendelea kuwakaribisha kwa sehemu ya HBTV kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita, kwa kukumbusha tu ya kwamba tayari nimewekea link kwenye live chat, unaweza ukaitazama pia hapo, ambayo inakuwezesha wewe kuweza kujiunga na kuwa mwanafamilia wa HBTV. Kupitia hapo itakupeleka moja kwa moja kwenye group la WhatsApp ambalo hilo ni rahisi zaidi kukufanya wewe uweze kuwa sehemu ya wale ambao watakuwa wanazipokea update zetu pindi ambapo tutakuwa tunaenda kuzitoa kuhusiana na live session ambazo tutakuwa tunazifanya kila siku endao kwa Mungu kwenye question tag. Tunaanza na question tag, baadaye zingine zitakuwa zinafuatilia. Unaweza kubonyeza hiyo link ikupeleke moja kwa moja sehemu ya kujiunga na kuwa mwanafamilia wa HBTV Family. Ni msanii gani kati ya wasanii hao watatu ambaye unaamini recording label haijapoteza kabisa pesa zake kwa kumsign? Mimi naitwa has_billion, nilikuwa live pamoja na wewe mwana has_billion. Leo naomba nihitimishe hapo, niweze kuachia pia nafasi ya kuweza kutoa maoni yako kwa pale ambapo utakuwa umeona. Unaweza ukatuandikia hapo chini, halafu ukatuambia ni msanii gani ambaye unahisi recording label yake haijapoteza kabisa pesa kwa kumsign. Bye bye, tukutane wakati mwingine tena.